Allah anatueleza katika aya hii mfano wa watu wanaotoa kwa ajili ya fi sabilillah. Fi sabilillah maana yake sio wanaotoa kwa ajili ya kudhamini na kufadhili vitu ambavyo havihitajiki vitamsababika. Wale ambao wanatoa mali zao kuufadhili Uislamu, wakatoa mali zao kufadhili misikiti, wakatoa mali zao kufadhili madrasa, wakatoa mali zao kufadhili visima, wakatoa mali zao kufadhili wakfu. Mathalu alladhina yunfiquna fi sabilillah, wale ambao kwa hiari yao wanatoa kwa ajili wao ndo wafadhili wa dini hii, kile wanachokitoa kamathali habatin ambatat sab'a sanabil, ni sawasawa na mtu aliyotoa punje moja, punje moja ikatoa mashuke saba. Katika kila shuke moja Allah anaweka punje 100. Wallahu yudhaifu liman yasha, Allah anamuongezea yule amtakaye. Wallahu wasi'un alim. Maana yake unaweza kuongezewa zaidi ya hilo. Ndugu yangu katika imani, hakuna interest yeyote duniani ambayo unapewa na shirika lolote zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anakupa kiwango kikubwa sana kwa kufanya jambo dogo. Kwa hiyo shilingi 100 yako ukafadhili Uislamu kwa shilingi 100, basi hiyo 100 inatoa mashuke saba, na katika mashuke saba kunatoka punje 100, na bado sio mwisho. Yudhaifu liman yasha, humzidishia amtakaye. Istaqbilu shahra ramadhana bisadaqat, upokeeni mwezi wa Ramadhani kwa kutoa sadaka. Hayo ni maagizo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam.